Umefanya uchaguzi mzuri sana kwa kutuchagua na kusafiri pamoja nasi kwenye matangazo haya ya asubuhi ya Morning Trumpet. Asante sana na tunakukumbusha kwamba kila panapokucha ni fursa nyingine ya kutimiza ndoto, na mara hii tunakurahisishia namna ya kutimiza ndoto zako za kuwa mhudumu. Kama unatamani siku moja uweze kufanya kazi angani, ufanye kazi kwenye ndege, wapi pa kuweza kupata mafunzo haya utaweza kufahamu. Na hapa tumewakaribisha chuo cha usafiri wa anga CATC, na tutazungumza pia kuhusiana na mkakati wa kuongeza wigo wa wanafunzi wa taaluma ya usafiri wa anga, na hapa tutazungumza na mkurugenzi mwenyewe wa chuo cha usafiri wa anga CATC, Aristid Kanje, ambaye yuko hapa katika studio zetu za Tabata, Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za chuo cha usafiri wa anga?
Salama kabisa.
Kwa safi.
Tuko safi kabisa.
Naona kuna mafanikio kadhaa pia ambayo ameyapata ikiwemo kupata nafasi ya kuwa miongoni mwa vyuo 9 Afrika ambavyo vinaruhusiwa kutoa mafunzo ya anga duniani, lakini pia fursa ambayo mmepata kutoka FAO kwa kuwafundisha wataalamu wa kilimo namna ya kurusha, ya kutumia drones na mambo mengine mengi. Lakini muhimu tuanze kwa kukifahamu chuo kinatoa mafunzo ya namna gani na tuelezee kwa ujumla kuhusiana na chuo cha usafiri wa anga.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Aristid Kanje, ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania. Chuo hiki kilianzishwa mwaka 1985 na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi yetu kujikuta kwenye wakati mgumu wa kufunza wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga kwa bei nafuu. Wakati huo kabla ya kuvunjika, wataalamu wetu walikuwa wanafanya mafunzo kwa hapa Tanzania, kule Soroti Uganda na Nairobi Kenya. Kwa hiyo serikali ikaanza, lengo ni kupata wataalamu wenye weledi na kuwafunza kwa bei nafuu, kwa sababu imekuwa ni gharama kubwa sana kuwafunza wataalamu hawa nje ya nchi. Nitatoa mfano baadaye tuone gharama kwa mfano ya kumfunza muongoza ndege mmoja.
Ndio.
Ukimfundisha mafunzo nje ya nchi unatumia shilingi ngapi? Na mafunzo tunayotoa kwa sasa ni mafunzo ya uongozaji ndege, wale waongoza ndege ambao wanakaa control tower, wanaotumia rada zetu tulizozifunga.
Na leo pia kwa sababu umekuja tutapata nafasi ya kujua tofauti ya muongoza ndege, rubani, ambaye anahudumia kwenye ndege, kwa sababu unajua kuna watu wengine wakisikia muongoza ndege anafikiri ni rubani.
Sawa kabisa. Na wengine wanasema muongoza ndege ni yule anayeshika vibao anaongoza ndege. Hapana.
Iko pale chini.
Muongoza ndege ni yule, tunatoa mafunzo kama nilivyosema ya uongozaji ndege, watoa habari za anga, mafundi.
Sasa tutafahamu. Ndio. Kwanza tuanze, muongoza ndege ni majukumu yake ni yapi?
Mwongoza ndege ni yule ambaye anawasiliana na rubani moja kwa moja kwa kutumia redio.
Yeye hayupo kwenye ndege.
Yeye hayupo kwenye ndege, anakaa kwenye chumba maalum.
Ndio.
Ukifika kwenye uwanja wa ndege kuna jengo naliona lina kioo, anakaa mwongoza ndege wa daraja la kwanza. Kwa lugha ya kitaalamu tunamuita aerodrome controller.
Yes.
Yeye anaangalia ndege kwa macho, anaziona, anaongea na rubani moja kwa moja, anampa maelekezo namna ya kuondoka pale aende kwenye barabara ya kuruka na aweze kuruka, na zile zinazokuja anakuwa anawasiliana naye aweze kutua. Huyo ni daraja la kwanza.
Kwa pita hivi, pita hivi.
Pita hivi, pita njia gani, kama unavyojua huko juu kuna barabara. Rubani anaomba nataka kutoka hapa na kwenda labda kwa mfano Nairobi, Kilimanjaro.
Ndio.
Sasa ile njia ni moja. Ndege nyingi zinapita.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anajua kuna ndege gani ziko huko, yeye rubani hajui. Yeye rubani kazi yake ni ile ya kwake alionayo. Kwa hiyo yule sasa ndo anampangia, anamwambia kwa hiyo unaondoka. Rubani anasema labda nataka kwenda futi ngapi. Sasa anaangalia zile futi ile ndege ipande, kwa sababu ndege haipandi moja kwa moja, inaenda usawa huu. Sasa inapokwenda ndio anajua kwamba kuna ndege nyingine zinatoka kule zinashuka na nyingine zinaenda. Lakini hizi ndege vile vile shida yake ni kama magari.
Ndio.
Mengine yana spidi kubwa, mengine yana spidi ndogo. Kwa hiyo kuna mwingine akinyanyuka atamovertake mwenzake. Wa kuwatenganisha haya na kuhakikisha kwamba wasigongane ni mwongoza ndege.
Sio kakutana huko juu.
Sasa huyo ni mwongoza ndege daraja la kwanza, lakini wako wa daraja la kwanza, la pili, la tatu, na kwa kutumia rada.
Sawa sawa.
Kuna wengine wanatumia tu redio moja kwa moja, lakini unakutumia rada.
Sasa kwa taaluma ya uongoza ndege ndo miongoni mwa taaluma ambazo mnazitoa.
Nyingine?
Haswa nyingine ni taaluma ya kutoa habari za anga.
Nyingine?
Rubani anaposafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, lazima anahitaji kupata taarifa za upande wa pili anakokwenda. Lazima kuna mtu anayetoa hizo taarifa. Taarifa la anga likoje, usalama kule anakokwenda kukoje, taarifa kama zipo, kwa sababu inaweza kuwa kuna matengenezo, barabara haifai kutua na kadhalika. Vitu kama vile kuna taarifa, ndio lazima taarifa za usafiri wa anga anatoa.
Kwa hiyo ni huyu ni mtu wa mawasiliano zaidi, tunaweza kusema hivyo.
Ni mtu wa mawasiliano, anatoa mawasiliano kwa ajili ya kumpa rubani taarifa ili kule anako ni rubani pamoja na watumiaji wengine wa maeneo husika.
Kwa hata sisi tunaweza tukaqualify ku
Sasa hiyo ni taaluma ya pekee, lazima muisomee muweze kuijua. Sio habari, ni kuhusu mambo ya anga.
ya anga. Sawa sawa.
Vile vile tunatoa mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege. Kwa sababu rubani ile kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, ukiwa kule angani unakuwa ni sehemu ambayo iko open, huwezi jua uko wapi.
Ndio, ndio.
Sasa kuna vifaa vimesimikwa maeneo mbalimbali ndio vinamfanya rubani akichuni kwenye ile ndege yake, kuna kitu kinaitwa flight management system, ni kompyuta iko pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anajua hapa niko Dar es Salaam, anaseti kifaa cha Dar es Salaam kina frequencies. Alafu anachuni cha upande mwingine. Kwa hiyo inajua hii ndio barabara ya kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ile mitambo ile lazima ifanyiwe matengenezo.
Ndio.
Ndio inaweza kumtoa sehemu moja kwenda nyingine. Japo kuwa kwa sasa teknolojia imebadilika, tunatumia satellite. Lakini satellite bado zinampa information zile zile kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa mfano nikiweka coordinates za point hii na point ile, itaniambia barabara ya kwenda ni hii. Japo huko juu tumedesign barabara kabisa za kupita. Kuna chati kabisa inayoonyesha kama unataka kwenda sehemu moja lazima upite barabara hii.
Ndio.
Kwa hiyo ile mitambo tuna mafundi wa kuitengeneza tunawatoa.
Sawa sawa.
Lakini kuna hawa wataalamu ambao wanafanya ukaguzi kwenye viwanja vya ndege kuhakikisha usalama. Kwa sababu sasema katika sekta ya usafiri wa anga, shughuli ya kwanza ambayo tunahangaika naye ni usalama.
Ndio.
Usalama wa abiria, usalama wa watumiaji, usalama wa mali na usalama wa hata wa raia wa kawaida. Kwa sababu ile ndege tukifanya makosa kama hamna usalama, ina maana inaweza ikadondoka kaharibu mali za watu. Sasa watu wale tunawaandaa.
Ndio.
Tunawaandaa sisi, lakini vile tunatoa mafunzo mbalimbali ya namna ya kuwa mwalimu, kwa sababu wengi sio walimu. Mtu unamaliza degree yako chuo kikuu kwa sababu umepata first class nini nini, unaambiwa wewe unaenda kuwa mwalimu. Hapana. Ualimu ni taaluma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo basi naona ni aina ya mafunzo ambayo tunayatoa. Sasa ni nani wanafika wa mafunzo hapa tunayatoa? Ni mashirika ya ndege, mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania wenyewe, kwa sababu ndio wanaosimamia shughuli ya uongozaji ndege, viwanja vya ndege, jeshi la wananchi na raia wa kawaida. Lakini sio hawa ni wa ndani, wa nje. Kwa sababu chuo chetu kina sifa za kitaifa na kimataifa. Tuna wateja wa ndani na wa nje. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, tunatoa mafunzo kwa zaidi ya nchi 13 za Afrika.
Sawa sawa.
Na tunavyoongea sasa hivi tayari kuna wataalamu wa nje wanapata mafunzo pale chuoni.
Kabla hujaendelea mkurugenzi, ni kwa nini mafunzo ya urubani sio miongoni mwa mafunzo ambayo yanatolewa kwenye chuo hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi tuliamua kufanya hivyo kupitia mamlaka ya usafiri wa anga ambaye ndio mmiliki wa chuo hiki. Tukaamua, tuliona kwamba tujikite kwenye kozi za muda mfupi mfupi ambazo kwa zaidi ya 80% ndio zinaendesha sekta ya usafiri wa anga Tanzania na duniani kote.
Ndio.
Sasa tukaona tusijikite kwanza kwenye kozi za muda mrefu, sisi tuende kwenye eneo moja hili ili tuweze kutosheleza soko, kwa sababu tumeona kuna uhaba mkubwa. Na kwenye hilo za muda mrefu tumeachia wenzetu. Kama mnavyojua kuna chuo cha NIT. Nacho tumewachia sasa, wao ndio wanadili na mambo ya urubani, mafundi wa kutengeneza ndege, sio mitambo.
Ndio.
Kuna mafundi wa mitambo ya kuongozea ndege na kuna mafundi wa kutengeneza ndege na
Na mafunzo ndege zenyewe sasa
Na wahudumu.
wale na wahudumu kwenye viwanja vya ndege. Tumeachia wenzetu wadili na yale, sisi tujikite kwenye haya muda mfupi. Ni kama vile tumegawanya, ni mamlaka zimeona kwamba tugawanye, hawa wafanye hili na hiyo fanye hili.
mmegawana. Sawa sawa.
Na hizi kozi za muda mfupi ni kama kipindi gani?
Kozi za muda mfupi tunatoa kuanzia kozi ya siku moja mpaka mwaka mmoja. Kwa mfano, kuna zile tunaweza kozi za awareness.
Hii ya siku moja mfano.
Unajua tunasema swala la usalama ni la kila mmoja, sio la mtu fulani.
Ndio.
Kuanzia mhudumu, kuanzia mfagizi,
Abiria.
abiria, Kwa hiyo kuna wale ambao kwa mfano wanafanya usafi kwenye ndege, wanafanya usafi kwenye mazingira yale, tunawapa angalau awareness ili akiona, kwa mfano hata siku moja ofisa kama uweze ukaenda kwenye dustbin ukaenda ukaangalia ule uchafu ule ule nini. Lakini au mtu nani ameingia huko labda kwenye eneo la washroom akakaa kwa muda gani ukajua kwa nini. Lakini kuna mtu anaye deal na pale anaweza akaona akaanza kuhisi kwa nini huyo kimekuwa hivi. Yule ameweka pale ameweka kitu gani? Unaona eh? Ndio naona kwamba swala la usalama la kila mtu. Kwa hiyo wale tunawapa awareness ya siku moja hata angalau waelewe.
Yeah.
Lakini kuna za kozi muda mrefu ni kama sasa za bongo za ndege. Bongo za ndege awamu ya kwanza, ila stage ya kwanza anafikia mpaka mwaka mmoja ili aweze kuwa na sifa. Na elimu yetu tunayotoa sisi sio ya nadharia zaidi, ni ya vitendo. Tunamzalisha mtu akitoka anaenda kufanya kazi. Hatuzalishi mtu aende kwenye eneo la kazi akajifunze namna ya kufanya kazi. Hapana. Na ndio sababu tunakuwa na vifaa maalum vya kutolea mafunzo.
Ndio.
Na tuna ithibati zote. Tuna ithibati za ndani, tumethibitishwa na NACTE kwamba ni full accredited, tuna sifa na tumethibitishwa na mamlaka ya usafiri wa anga kama approved training organization. Lakini sio hiyo tu, tuna ithibati ya kimataifa. Sisi ni mwanachama kamili wa ICAO ambayo ndio inasimamia usafiri wa anga duniani.
Sawa sawa.
Lakini vile vile hivi karibuni mwezi wa 7 tumepata ithibati nyingine ya pili ya kimataifa ya kuwa ICAO Aviation Security Training Center. Kwa hiyo sisi ndio sababu cheti tunacho, mhitimu anayetoka katika chuo chetu akitoka na cheti chake, sio kwamba anaenda kufanya kazi Tanzania peke yake.
Sawa sawa.
Kimataifa.
Unaweza ukaomba kazi mahali popote duniani na unapata kazi. Sawa sawa.
Na chuo sasa kimefanikiwa kuwa miongoni mwa vyuo 9 Afrika ambavyo vinaruhusu kutoa mafunzo ya anga duniani.
Sawa.
Hapo awali mambo yalikuwaje? Ama utofauti ulikuwa vipi?
Hapo awali chuo kilipoanzishwa kilikuwa ni kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wataalamu wa ndani wa sekta ya usafiri wa anga.
Pekee.
Lakini kulingana na ubora na kulingana na matakwa ya ICAO kwamba mafunzo unayoyatoa ya kwako ya ndani ni lazima yawe na viwango vya kimataifa, tukawa tunayatoa kwa level ile. Sasa kwa matakwa ya ICAO ambayo inasimamia nchi yoyote ikitaka kuja kupata mafunzo kwenye chuo chenu, wanaleta wakaguzi wao kuja kukagua. Sasa zile nchi mbalimbali wakawa wanakuja kukagua. Wakija kukagua wanakuwa tumekidhi vile viwango vya kimataifa, basi wanaleta wana. Na sisi tukaomba ICAO waje atukague ili tuweze kuwa tutoe mafunzo ya kimataifa. Akatukagua, tukasema kwa hiyo ni zaidi ya miaka 20 sisi tulishakidhi vigezo, tunatoa mafunzo ya kimataifa. Hii tumeongeza ya juzi ambayo tulianza mwezi wa 4 na mwezi wa 7 tukapata ithibati ile. Ni katika kuhakikisha namna ambayo tutapanua wigo wa chuo ili tuendelee kuzalisha wataalamu wengi zaidi kwenye maeneo, yani tunapanua ule wigo wetu ili tuepushe serikali gharama ya kupeleka wataalamu na kuwasomesha nje ya nchi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tumepanua wigo ili tutoe kozi nyingi zaidi ili kuondoa hii dhana ya upungufu wa wataalamu sekta ya usafiri wa anga.
Swadakta. Na unajua tumeongea hapa mengi, lakini unajua kwa watu ambao wanafuatilia na hawajui chuo kiko wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chuo chetu kipo kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere pale Terminal 1.
Ndio, ndio.
Ndio. Na kwa sasa hivi tuko kwenye mkakati katika kuhakikisha sasa hii swala la kupambana na upungufu wa wataalamu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 wametupa eneo rasmi eka 18 pale Banana, nyuma ya makao makuu ya aviation ya Tanzania Civil Aviation Authority.
Wapi huko?
Tunajenga hapo chuo cha kimataifa. Tumeshafanya upembuzi yakinifu, tumeshajua gharama za mradi. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya maandalizi ya kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kimataifa
Sasa tunajua tumekuwa tukiona kuhusiana na matumizi ya drones. Na hapa naona pia mmepata mkataba kutoka shirika la
haswa la chakula
Chakula na
chakula
duniani.
kilimo.
duniani kwa ajili ya kuwafundisha wataalamu wa kilimo namna ya kutumia drones kwenye kukagua maendeleo ya mazao sambamba na kunyunyizia dawa shambani. Hebu tushirikishe pia eneo hili la utaalamu wa matumizi ya drones na namna ambavyo wataalamu wanapikwa pale kwenye chuo chako.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli baada ya teknolojia ya drone kuingia Ilionekana kama ni tatizo kwenye sekta ya usafiri wa anga kwa sababu maeneo ambayo drone zinaoperate ni yale yale ambayo ndege nyingine zinaoperate zinatumika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ina maana kuna hatari ya ile ndege kuvutwa ikaingia kwenye ndege ikaharibu zile ndege. Tukatengeneza sheria, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania ikatengeneza sheria mwaka ambayo ilitolewa mwaka tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2018. Imetoka sheria kabisa.
Ndio.
Sheria ile ni kwamba namna watumiaji wa drone wanatakiwa wafuate utaratibu gani kudhibiti.
Kudhibiti.
Maana matumizi holela. Mtu anarusha tu hajui chochote. Sasa basi baada ya kuanzisha hiyo na sisi tukaona ni fursa. Hawa watu hawajui. Wanarusha sio makosa yao. Tukaandaa mafunzo na kwa kuanza kabisa tulitafuta wataalamu kwa sababu wataalamu wa ndani walikuwa hakuna. Tukatafuta chuo moja kwa wenzetu, tulipata wadau kutoka sehemu mbalimbali, kutoka China, wengine kutoka Marekani, wengine kutoka South Africa na sehemu mbalimbali, wengine Ufaransa. Tukafanya uchambuzi, lakini baadaye tukaridhika na waliotoka Afrika Kusini. Chuo kinaitwa ProWings Training Limited. Tukashirikiana kuandaa haya mafunzo. Lengo lilikuwa nini? Ni kujenga, kwanza ni kuwasaidia wale watu wetu kupata uelewa wa sheria na kanuni na taratibu, lakini vile vile kuwajengea watu wetu wa ndani uwezo, ikiwepo walimu na wakaguzi. Kwa hiyo mwaka 2021 Januari tukaanza mafunzo rasmi.
Ndio.
Tumekwenda nayo tukapata, tukapika wataalamu wetu wakaiva. Lakini ilipofika Januari mwaka 2022 tukasema sasa tuna wataalamu waliobobea wa kwetu wenyewe, tunatoa mafunzo wenyewe. Tunavyoongea mpaka sasa tayari tumeshazalisha wataalamu 115 wakiwepo wa ndani na nje ya nchi, ambao wametoka nje wakaja kushiriki hapa kwetu.
Ndio.
Na kwa sasa tunaendelea, tulikuwa tunatoa yale basic mafunzo ya awali, lakini sasa hivi tunaingia kwenye specialization. Na kama unavyoona hawa tayari watu wa FAO. Watu wa FAO tumesaini nao mkataba majuzi kwa ajili ya kufundisha watu wao ili kwa ajili ya kuboresha mazao, hasa vile viuatilifu, wadudu na ubora wa mazao, namna ya kumwagilia dawa ili kupanua soko. Kwa sababu mtu atakapokuwa na uhakika wa namna mazao yenu yalivyo bora, ndivyo atakayekubali kuyanunua, na hasa wenzetu.
Ndio, ndio. Kabisa.
Kwa hiyo tuseme kwenye masuala ya drones, kwanza qualification ya kuingia ni mwanafunzi ambaye ameanza kidato cha 4. Japo katika nchi yetu tuna changamoto ya vijana wengi ambao hawana elimu ya kidato cha 4. Sasa kwenye swala hilo nalo tunaliangalia, tunalipa kipaumbele. Tumejaribu kuwashauri, tunawakusanya, tuone namna ya kuwasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo ni fursa iliyopo kwa vijana wetu wa Kitanzania. Atakapokuwa amejifunza drones, akapata hiyo elimu, akapata cheti, tunampa cheti, anaenda Mamlaka ya Usafiri wa Anga, anaenda kuomba leseni. Kwa sababu ndio chuo pekee kilichosajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutoa mafunzo ya drones hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni fursa iliyopo ambayo tutawakaribisha vijana wengi walioko mtaani wapate haya mafunzo na ili waweze kuqualify na wataajiriwa mahali popote. Ina fursa kubwa sana katika nchi yetu kwa maeneo yote, ikiwepo ni kwenye mambo ya picha, utoaji wa habari, kwenye harusi unaona, lakini kwenye migodi, kwenye mbuga za wanyama, kwenye mashamba, matumizi ya drone ni makubwa sana
Kwenye harusi tunaona vinaruka kule. Hata sisi kwenye kazi zetu
Maeneo mengine.
katika nchi yetu haswa, na wako wengi ambao tumewafunza.
za uandishi wa habari.
Na vijana wapo tayari fursa hizi mkiwa mnatoa nyingi, lakini vipi kwa upande wa gharama?
Hapo sasa ambao ulisema utakuja sasa kwenye gharama.
Gharama za utoaji wa mafunzo kwa mfano ya drone, tulikaa tukafanya uchambuzi zile gharama zote ambazo ziko zinakabiliana nazo. Kwa pale chuoni anatakiwa kulipa shilingi 1,400,000, anapata cheti.
Ambayo ni kozi ya muda gani?
Ni kozi ya muda wa wiki 4.
Mafunzo.
Wiki 2 ni kwa ajili ya nadharia na wiki 2 mafunzo kwa vitendo. Anaenda kabisa, anampeleka kwenye eneo la kiwanja, anarusha drone na anakaguliwa, anaonekana kabisa ana sifa. Pamoja na hizo kuna gharama nyingine kama za, kwa sababu kurusha huyu drone sio kwamba tu ni kila mtu unampa leseni, hapana.
Ndio.
Lazima awe kuna medical, anatakiwa afanye vipimo vya afya, macho yake, anaweza kama differentiate rangi, uono wa macho yake.
Ndio.
Kwa hiyo pale anatakiwa kulipa kwanza shilingi 250,000 kwa daktari ambao wamethibitishwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, wanafanyia vipimo. Kwa hiyo jumla ya gharama yote pamoja na kulipa leseni na kila kitu, ili aweze kupata leseni yake kuanzia mafunzo ya darasani mpaka hizo gharama nyingine, jumla ni shilingi 1,900,000 1,950,000.
Mm.
Ambapo hapo awali
Kwa kama milioni 2.
Ndio, ndio.
ilifia kutokea kuna kampuni moja sitaki kuitaja, walikuja wakawa wanatoa mafunzo hapa, walikuwa wanamchaji mtu mmoja kupata tu mpaka apate kile cheti, walikuwa wanamchaji milioni 6.
Mm.
Lakini sasa tumeliona hilo, tukajadiliana, tukaona ni chuo cha serikali, ni chuo cha Tanzania.
Kwa sababu hiki ni chuo cha Watanzania, chuo cha umma.
Sisi hatuko kwa ajili ya kutengeneza faida, tunatoa huduma.
Ndio, ndio. Kwa ajili ya kutoa huduma. Sawa sawa.
Tunatoa huduma. Lakini kuna mafunzo kwa mfano ya sasa sema sisi tuko katika kuwasaidia Watanzania. Kwa mfano, muongoza ndege daraja la kwanza tukimfunza hapa kwetu, gharama yetu tunayomchaji kwa mfano akija wa nje ni dola 4,000 kwa muda wa wiki 16. Dola 4,000.
Ndio, ndio.
Lakini wa kwetu wa ndani tunamchaji milioni 4.
Mm.
Milioni 4. Sasa unaweza ukaona dola 4,000 ni milioni 9 na. Lakini hapa kwa kwetu tunamchaji milioni 4. Lengo ni kama tunasema tunatoa huduma kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania, kwa sababu kuna tabaka lile unasema kwamba watu wanasema kwamba aviation industry sio marubani, sio mafundi, makontrola, ni tabaka la watu fulani, watoto fulani, watu.
Eh, wakishua.
Hapana, haiko hivyo.
Sasa rubani anatoka kwenye familia ya kishua.
Ni kwa watu wote. Lakini ukiangalia gharama ya kumchukua kwa mfano, mimi naishukuru serikali kwa kweli kwa kutusaidia na tumepata hiyo mitambo. Tumenunua mitambo kwa mfano ya kufundisha mwongoza ndege daraja la kwanza tunao kwa shilingi bilioni 1.4.
Ndio.
Lakini inatusaidia namna gani? Mwaka jana kwa mfano tu mwaka jana tulifundisha waongoza ndege daraja la kwanza 30.
Mm.
Ukimpeleka nje ya nchi mwongoza ndege huyu, gharama yake kumfunza ukilipa ada, ukilipa usafiri na pesa ya kujikimu haipungui milioni 95.
Ndio.
Ni gharama umempeleka nje ukamsomesha milioni 95. Kumfunza hapa kwetu tunatumia chini ya milioni 10.
Mm.
Tumefunga rada nchi nzima, serikali imefunga rada nchi nzima.
Ndio.
Gharama ya kumfunza mtaalamu mmoja nje ya nchi kwa muda wa wiki 7 ni milioni, haipungui milioni 45. Lakini kwa hapa kwetu ni chini ya milioni 10. Sasa unaweza ukaona kwa mfano mwaka jana na mwaka huu tumeweza kufunza wataalamu 45. Ungezidisha mara 45 ni mamilioni mangapi ambayo ungepata kwenye hiyo. Kwa hiyo unaweza namna ambayo tunawasaidia.
Mm.
Na kuna kozi ambazo tunazifundisha nyingine, kwa mfano kuna unajua tunasema kuna rubani wa angani ambaye anadili na ndege yake kuinyanyua kuipeleka.
Mhm. Mm.
Lakini tunasema kuna marubani wa ardhini.
Mhm.
Rubani wa ardhini ni yule kwa lugha ya kimombo tunaita flight operation officer.
Ndio.
Yeye ndio anaratibu safari za ndege, kuanzia kuiandaa ile ndege iwekwe mafuta, kuanzia ile ndege abiria wangapi, mizigo kiasi gani, imepangwaje kwenye ndege, ndio kazi yake. Haya mafunzo tunayatoa na gharama yake ni shilingi milioni 3 na ni kwa muda wa miezi 4. Entry qualification, yani vigezo vya kuingia, ni mwanafunzi alimaliza form 6 kwa masomo ya science.
Mm.
Sasa vijana wetu wako ni wengi, wanamaliza form 6, wanadhani kwamba fursa iko tu kwa kwenda chuo kikuu kwenda kufanya nini. Kumbe hayo unaweza ukayafanya baadaye. Anaweza akaja akajiunga naye masomo na baada ya miezi 4 akamaliza mafunzo yale ya darasani na vitendo, and then anaenda kufanya on job training. Akishamaliza anaajirika, anapata leseni yake, anaajirika na anaweza kaendelea na maelimu yake ya juu.
Mm.
Kwa hiyo ni fursa zilizoko kwa vijana wetu.
Na mafunzo mnayotoa ni ngazi gani mpaka ngazi gani, kwa maana ya labda astashahada, astashahada?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi kwa ujumla mafunzo yetu yote ni ya certificate.
Mm.
Sasa hivi ndio tunatengeneza mtaala mpya ambao tutaenda mpaka kwenye ngazi ya diploma, ndio tutaendelea kupanda.
Mm.
Na ni kwa sababu hii elimu tunayotoa ni elimu ambayo kwanza haiko kwingine.
Mm.
Na kulingana na taratibu za kimataifa za ICAO, yale mafunzo yanakidhi vile vigezo vinavyofanya mtu aweze kufanya kazi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo ile mitaala hatuitengenezi kama ni ya kwetu Tanzania. Hapana. Ile mitaala ni ya kimataifa, imekubalika na ICAO.
Ndio.
Kwa hiyo popote, na ndio sababu mtu huyu unayemtoa sisi anaweza kaenda mahali popote, na tunataka mtu huyu yani ile kwa ajili ya kumaintain standard, viwango vinavyofanana, anapopata Kenya, anapopata Tanzania, anapopata popote, yanatakiwa yafanane.
Eh. Eh, eh.
Ndio, sawa.
Sasa muda wetu umetuishia, mkurugenzi, hebu kwa kumalizia sasa waambie watu namna gani wa kuweza kuwapata na kuweza kujiunga na chuo chenu. Karibu sana kwa ufupi sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli niwaambie tu ndugu msikilizaji kwamba fursa ya ajira iko sekta ya usafiri wa anga. Bado kuna fursa. Ukiwekeza hutajutia.
Ndio.
Ukimleta mwanao akisoma hatajutia. Kwa hiyo anaweza akatutembelea kwetu pale chuoni, anaweza kuja website yetu www.catc.ac.tz, www.catc.ac.tz. Au unaweza kutembelea pale chuoni Terminal 1, lakini vile vile unaweza kunipigia simu moja kwa moja. Kupatikana simu yangu moja kwa moja na pekee mkurugenzi na ajibu mwenyewe.
Mkurugenzi.
Yale ambayo na nini nitaona nitayadelegate, lakini kwa kipindi hiki naomba anipigie moja kwa moja kwenye namba yangu ya simu 0715 52 75 75, 0715 52 75 75. Hiyo namba yangu inapatikana katika WhatsApp. Naweza hata kanitext ikiona wakati mwingine sijaipokea, naweza kanitext na tukawapa taarifa za kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wote kwenye sekta ya usafiri wa anga. Fursa zipo ndani na nje ya nchi. Kama nilivyosema, ukishapata mafunzo unaweza ukaenda mahali popote na ukafanya kazi mahali popote.
Asante.
Asante sana.
Asante sana mkurugenzi. Ni Aristid Kanje, mkurugenzi wa chuo cha usafiri wa anga CATC, tukizungumza naye hapa. Ni fursa pia kuweza kutimiza ndoto zako wewe ambaye ungependa kutimiza ndoto za kufanya kazi kwenye sekta hii, kama ambavyo ametanabaisha hapo kwenye nafasi zile mbalimbali ambazo zinatolewa hapo. Na hiki ni chuo cha umma, chuo cha Watanzania ambacho kinatoa taaluma hii pale katika uwanja wa kimataifa wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, Terminal 1. Kama unaweza ukatumia mawasiliano ambayo ameyataja hapo. Ndivyo ambavyo tutahitimisha hivi. Twende mapumziko mafupi, tukirejea ni habari.